Mtangazaji pamoja na celebrity au tuseme mtu maarufu ambaye anatangaza kipindi cha Ala za Roho ya Clouds FM, Diva the Bawse, ameweza kushare kwenye Instagram yake kwamba anapitia matatizo sana kutokana na kukosa mtoto, ambapo amekuwa akitafuta kwa muda mrefu na matibabu aliyofanya hayawezi kufanyika hapa Tanzania, inabidi akafanyiwe nchi za nje ambapo inahitaji fedha nyingi kiasi cha dola 7,000 sawa na zaidi ya milioni 15 za Kitanzania ambazo yeye anasema hana na inabidi aombe. Diva mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno yafuatayo: Nitakachokiandika ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo wangu. Naandika machozi yakiwa yananitoka. Sikutaka kuandika lakini nahitaji kuandika ili nipate msaada zaidi. Sababu haya ni maisha yangu na naandika toka moyoni. Sitajali mtu atanifikiria nini au atawaza nini. Hii situation is confusing sana na ndio maana nimeshindwa hata kulala, yani nashindwa kulala kwa ajili ya hii issue. Sio tu kulala, hata kula siwezi. Moyo wangu una maumivu mengi sana. Nimejiuliza maswali sipati, ila nimeamua kuandika hapa kwa muda sasa kama mwaka hapa. Kwa muda sasa kama mwaka niliamua kutafuta mtoto. Nimekunywa kila aina ya dawa mnayojua nyinyi. Za hospitali ndo nimemeza mpaka ikafika kipindi nikachoka. Hizo za kunywa ndo nimemeza mpaka nimechoka. Nikaamua kuchukua likizo kwa ajili ya vipimo very deep kujua tatizo ni nini. In my life nishawahi kupata ujauzito lakini haukufika hata miezi 4 and I lost the baby. Kiukweli ilivyotokea mimi mwenyewe nilishangaa. Ila kwa ajili ya mambo yalikuwa yanaendelea kwenye hiyo relationship na huyo mwanaume anaitwa Solomon Frank, niliona labda Mungu ana mipango yake. Too many lies, so I decided to step out and focus on me. How I met him sitaki hata kuandika hapa, ila iko siku I will share. Hivyo basi nikakutana na madaktari wa TMJ, nikafanya vipimo kujua kwa nini kupata ujauzito inakuwa mtihani sana. Sababu vipimo vyote vilikuwa sawa, nikaamua kufanya vipimo vya mirija ambavyo nilifanya tarehe 9 Julai 2018. Kwa mtu aliyeniona hii siku atagundua nilikuwa na maumivu sana. Nililia sana, sijawahi lia kama nilivyokuwa kama hivyo katika maisha yangu. Nililia sana, nilikuwa na maumivu sina mfano wa kuyafananisha. Went to see doctor msemo wa Sanitas Hospital ambaye pia anafanya kazi TMJ ili nijue hasa tatizo. Yeye ni daktari wangu, akaniambia majibu yapo, umekutwa na bilateral corneal block, yani mirija imeziba. Hata kupata mtoto kwa njia ya kawaida inakuwa maajabu sana. Alivyokuwa ananieleza nilijikuta nalia, machozi yanateremka. Nilishindwa drive, I was so in deep pain. Nilitamani yule mtoto aliyepotea arudi. At some point sikuwa pia naamini Mungu ana exist. Historia tu ya maisha yangu ilinifanya nitamani sana mtoto wangu mwenyewe, afu the moment nahitaji sana ndio napewa haya majibu. Basi nilijikuta nalia kupita maelezo. I had to call a friend called QQ Trends for you and gladly she was there for me wakati huo wote. Alikuwa yeye na Sudi Brown ndio walini comfort. I was heartbroken. Tumeambiwa friends to keep. Hao ndio my friends to keep. I love them sana, sijui hata nieleze vipi. Hakuna maneno sahihi ya kueleza. Mungu mkali sana. Nilisema mimi Diva ambaye natoa misaada nasaidia, moyo wangu una utu, imekuwaje haya mambo yanitokee? Nilijiuliza sana. Sikuweza kulala wala kula mpaka nililazwa kwa kupata pressure. But nikaanza kuomba Mungu, nikaanza kuomba kwa Mungu, nikasema hii ni mara ya mwisho naomba. Nikampigia Dr. Isaac nikamweleza, akaniambia God's timings, mambo yatakuwa sawa. Nimeamua kuongea, labda kuna wanawake pia wanapitia hii situation. Ni situation inaumiza sana, na kila ninapokutana na swali utazaa lini, nakuwa naumia na hili swali, sababu ya mimi Diva hata abortion sifanyi. Why on earth this imetokea? Wakati wa ukuaji wangu nimeumwa sana na tumbo na nimeumwa sana na naumwa sana na tumbo. Nilishawahi kufanyiwa upasuaji, hivyo solution ilikuwa kuwa na mtoto ili tatizo la maumivu makali ya tumbo kuisha. Hivyo naweza sema nimepata machungu mengi sana in my life, but still leo usiku huu nimeamka na kuamua kuandika hivi. Nimemuomba sana Mungu, nikasema I'm going public with this bila aibu wala uoga, na nitasaidia wengine pia wapate msaada ninaohitaji mimi wakati huu, sababu najua maumivu yake. Naandika hii part 2, chozi au niseme machozi yananitoka. Everything happened for a reason. I have my best friend called I am Melissa. Nilikuwa naye kwa simu kwa muda, akasema Diva, najua unachopitia. I know it's a sensitive subject And sad for you to talk about, but maybe you should talk about it because you are a great influence in your country and have many friends and many fans that are maybe having the same trouble as you, so you could help them too talking about it. Hivyo nimekaa chini na kuamua kuandika hivi ninavyoandika. I believe God is real. Nikaamua kufungua peji, nitaweka linki on inaitwa gofundme.com na kuanzisha kampeni inaitwa Dreams Hope Wishes. Nia is to have a donation ya dola 7,000 kwa ajili ya IVF treatment in America. Nashukuru daktari wangu alisema haya, mayai na kizazi chako vyote viko sawa, but unaweza kufanya IVF treatment. #IVF journey. Nikaamua kuwatafuta madaktari wa nje ya nchi kujua nifanyaje with the amount of money, sababu kuna kuishi huko, kula kwa siku kadhaa pamoja na kupata sperm donor, hivyo ni amount inaweza tosha. Guys, nitaweka link hapo from GoFundMe, ili kama unaweza uchangie, sababu mimi hizo hela siwezi, sina, siwezi danganya. That's a lot of money. Hiyo link hapo juu will help to support my campaign called Dreams Hope Wishes so that I can have my miracle baby of my own. Na nahangaika kupata mtoto sasa hivi sababu ndio umri sahihi. Sitaki kusema how much nafanya kazi, nalala 2 hours tu. Nikisikia sauti ya yule dokta kichwani au ndotoni, naamka usingizi unaisha, unakata. Imagine nimebeba all this moyoni mwezi mzima uliopita, natembea na maumivu ya majibu ya daktari, ila nashukuru amenieleza vizuri tu. Daktari wangu amesema, "Diva, you are still young, you can have it all done, just pray, save for the treatment, keep calm and collected, have faith." Yani wakati wengine wanapata watoto wanatupa. Some of us need a lot of money for this treatment. Da, imagine I have even set a baby name, baby room I so wanted in my life. Mwaka huu niwe na mtoto mmoja tu, a baby boy. Alafu mambo yanatokea so fast, then huja recover, unapata all the news za blockage. Kumbe zinasumbua sana, na upasuaji wake nao ni kazi ingine ingine to deal with. Kipimo chake tu ni maumivu sijapata ona, ila nimeandika sababu it is completely sensitive, I know, but you can imagine the pain I feel every day. The pain ambayo wanawake wengine wanapitia ni ngumu sana. Moyo ni kiza kinene, msione mtu anacheka. Wanawake tunapitia majaribu mengi, na I don't know why nacheka. Nafanya kazi, spend time with my family and friends, nafanya mambo mengine, lakini moyo wangu umevunjika, sina raha, niko kwenye huzuni kubwa sana maishani. Naamini Mungu yupo na anasikia kilio changu, maana nimelia sana mpaka nimechoka, nimesali sana. Hivyo pia naomba mniombee. Thanks, love you all. Kwa hiyo hayo hapo yalikuwa ni maneno ya Diva the Boss ambaye amekuwa akipitia tatizo la kuto kupata mtoto na akawaomba mashabiki waweze kumsaidia. Baada ya kuandika ujumbe huo, mashabiki wengine walikuja kumsema sana kwenye comment na wengine wakadai kwamba yeye anajifanya na maisha ya kitajiri, inakuwaje anashindwa fedha hizo ndogo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu.